Mama Suluhu, Mama Suluhu, President wa Tanzania. Ninajua mama umetii, umetii. Thank you for apologizing. Umetii. Siku ingine usijaribu kucheza na Wakenya. Wakenya wameenda online. Hey, ile pressure Wakenya mmepatia huyu Mama Suluhu. Enyewe wamekuja kugundua kwa nini mlienda parliament mpaka mkakula mchele. Mkapita katikati ya mabunduki AK47, G3, mkafika parliament mkakula mchele. Hiyo ndio kitu Suluhu amekuja kuconfirm, kumbe Wakenya si mchezo. Ile mbio mmepeleka huyu mama kuhusu to protect Boniface Mwangi, to protect Martha Karua, to protect former Justice Willy Mutunga. Enyewe Africa, Kenya should be headquarters of Africa. That unity. Unajua ile kitu ime happen hapa na hapa, Wakenya ndio nawachanuanga. Those guys in power, those people in power in form of leaders, they call themselves leaders wetu. They disowned the people. They supported Madam Suluhu, huyo president. Eti funga hao wahalifu. I can quote one person, Cherargei, saying, funga hao watu, wakaa huko. Some people voted for you. You stand to defend. You are the majority leader in the Senate. Yet you can talk in the national television, you speak in the big, actually in the Senate, saying it, funga hao watu. Aibu, shame on you, Cherargei. Shame on you. Eti unakuja unaenda kucampaign eti Wakenya wafungwe Tanzania, eh? When people are fighting for justice. Unajua Martha Karua is an international lawyer, for your information. Alafu Martha Karua anakuwa detained airport. Alafu anakuwa deported. Alafu anaanza kusema eti funga hao watu. Eti wewe ndiye kiongozi. Watu wa Nandi ni viongozi mlikosa mkaenda kuchagua Cherargei. Watu wa Nandi. Eti viongozi wanasimama hapa, lakini chenye imenifurahisha sana wa Kenya, your unity. Unity yenyu, hata huyu mama ameshtuka. He, amekuja kugundua kumbe nyinyi ndio wale mlienda parliament pale mkakula mchele. Alielewa maandamano na hata mlikuwa karibu ku close, actually kufungua border. Muingie Tanzania na mjiwekee rais wenyu kule. Ndio you combine Tanzania and Kenya to be one country so that you decide who is supposed to lead you. Lakini Mama Suluhu ametii. Kazi nzuri, kongole wa Kenya. That is the spirit. We will not allow a few people in the name of leaders in our country. Remember Musalia Mudavadi, the CSC, actually the chief cabinet secretary, disowning his people, his Kenyans, to praise Tanzania in expense of your people. Musalia. Sasa kama mtu kama wewe, kama Musalia, at your position you can speak such. You can't defend Kenya. And you are third, actually fourth in command. Because after William Ruto, Kindiki, then the speaker, then the chief cabinet secretary, you are here. Yet you can utter those words, such a kind of words. Ni aibu, aibu kubwa sana. In any case, si Natembeya wenyu hapo amesukumiwa makesi za uongo zingine za porojo. Na wenyinyi mmenyamaza, na nyinyi mmoja ni speaker na wewe ni chief cabinet secretary. You are just defending lawyer. Which lawyers when your people are suffering? Hiyo kitu imenikasirika, nimekasirika nayo. Anyway, Kenyans, follow, follow and share, share, share this.